Uhali gani mtazamaji, ni kukaribishe siku ya leo ikiwa ni siku nyingine njema kabisa. Leo ni Sabato maalum ambapo timu nzima ya Starlight tumepiga kambi kunako kanisa la Ziwani. Hapa ni SDA Nyarugusu kunako mkoa wa Geita. Toka jana tulisafiri kwa hali kubwa sana na kufika hapo kuhakikisha kwamba Sabato ya leo inakuwa njema sana kwako wewe mtazamaji ambao unatutizama, lakini pia na wengine wote. Usisahau kushiriki nami vilivyo, tufuate kwenye YouTube Starlight, lakini pia usisahau kusubscribe na nifuate binafsi on Instagram kwa jina la Amos Donald, lakini pia usisahau Facebook jina hilo hilo, Instagram jina hilo hilo, na vitu vingi vingi sana ambavyo tutakuletea kutoka hapa Geita. Na moja ya kitu kikubwa sana ambacho tumekuja kukifanya ni pamoja na uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano ambao siku ya kesho utakamilika. Ama hakika itakuwa ni sabato njema kabisa, na sisi kama Starlight tutahakikisha kwamba tunazungumza na washiriki pamoja na viongozi mbalimbali ni kinamna gani binafsi wao wamekuwa na mipango iliyo imara kabisa kuhakikisha kwamba mambo yao yanakamilika vilivyo, kwaya inafanya kazi vilivyo, kanisa pia linasonga mbele vilivyo. Nyuma ya kamera yupo Charles ambaye pia tumeungana naye kwa pamoja na kwa uzuri kabisa, ambaye anahakikisha matangazo haya yanakujia kwa uzuri kabisa. Basi mimi acha tukakutane na baadhi ya washiriki pamoja na wanakwaya kuzungumzia jambo hili ambalo hivi karibuni wataenda kulifanya hapo kesho. Mtazamaji wa Starlight, kama nilivyokujuza kwamba tuko Ziwani SDA na hapa lengo zima la kufika ni kuhakikisha tu kwamba jina la Bwana linatukuzwa, lakini pia sabato njema kabisa inakufikia kutoka hapa sisi tulipo. Hapa ni Nyarugusu, mkoa wa Geita, na ama hakika ni moja ya mji ambao umebarikiwa sana kwa kuwa na dhahabu. Wenyeji wa huku wanajivunia sana kuwa ni Gold City, ni mji ambao una dhahabu za kutosha. Kwa hiyo sisi pia tumefurahi kufika hapa kwa sababu tunaamini kabisa tutabarikiwa na vile ambavyo tumekuja kuvichukua hapa, vile ambavyo tumekuja kuviandaa hapa, na yote kwa yote tunazidi kubarikiwa na wewe utazidi kubarikiwa kwa kile ambacho tunakuletea siku ya leo. Lakini pia mtazamaji, moja ya vitu vingine vizuri ambavyo vipo hapa, hapo kesho kutakuwa na uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano kwaya ya kanisa ya hapa Ziwani SDA. Na sisi pia matangazo haya yatakujia moja kwa moja kabisa kushuhudia namna gani kwaya hii inaweza kutoa tena Santuri Mwonekano, ambapo tunaamini kabisa kwamba itakuwa jambo kubwa na zuri zuri kabisa. Tutazungumza na viongozi wa kwaya kuweza kutizama na kuona ni namna gani wamejipanga kuhakikisha kwamba Santuri Mwonekano inakamilika, lakini pia namna gani wamejipanga kuhakikisha kwamba wanazidi kuwa wainjilisti kupitia nyimbo. Langu jina ni Amos Donald, nyuma ya kamera yupo Chazi ambaye pia amehakikisha kwamba kila ambacho tunakifanya hapa kinakufikia kwa uzuri uzuri kabisa. Usisahau kushiriki kwenye mitandao ya kijamii au ni Instagram nifuate kwa jina la Amos Donald _TZ, lakini pia YouTube Starlight usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare ili kusudi uweze kuwabariki wengine pia ambao wako mbali na sisi. Kinachoendelea mpaka sasa hivi ya nyakati hizi za asubuhi ni maandalizi maandalizi tu ya Sabato, ambapo mpaka sasa hivi vipindi vya nyimbo vinaendelea kule, na sisi tunajaribu kukuletea summary tu ya vile ambavyo vinatakiwa vifanyike hapa. Na timu nzima ya Starlight tunafahamu kwamba wengine wako Nyamiliwa, ambapo pia wameenda kuhakikisha kwamba wanarusha matangazo moja kwa moja kabisa. Tunatambua uwepo wako Aristide director ambaye yuko kule pamoja na Esther Ayubu pamoja na Judy wako kule. Mambo haya ni mazuri kabisa na tunaamini utazidi kubarikiwa na jambo hili ambalo tunalifanya.
Kama nilivyokujuza, tunahitaji kuzungumza na wazee wa kanisa na sasa tayari wameshafika. Karibuni ili tuweze kuungana kwa pamoja tuweze kuzungumza wakati huu. Karibuni sana wazee wangu. Kama nilivyokujuza mtazamaji ya kwamba tupo hapa Ziwani SDA Church na ni Nyarugusu, mkoa wa Geita. Nilitoka nilipokueleza pale awali kwamba lengo zima hapa ni kuhakikisha kwamba Santuli Mwonekano inazinduliwa, inawekwa wakfu na sisi tunairusha moja kwa moja kutoka hapa Nyarugusu. Na tumefanikiwa kukutana na mzee wa kanisa, mzee kiongozi wa kanisa. Utajitambulisha jina lako na utatuambia sabato ya leo ikoje kwako kwanza, na mpokeo wa uwekaji wakfu Santuli Mwonekano mmeupokeaje kama kanisa?
Mtangazaji, ninafurahi sana kwa sababu tukio la leo ni la kihistoria, kwamba tumekuwa na programu ya muda mrefu, imetuchukua takriban mwaka mmoja na kitu tukiandaa hii DVD namba 2, na kwa vile ni zoezi linaloendelea na ambalo linakamilika kesho, leo tunayo matayarisho makubwa, hasa tumekutana na ninyi watangazaji kwamba mnayo maandalizi ya kuijulisha umma wa Watanzania na Wananyarugusu na sehemu zote kwamba kesho ni tukio rasmi la kuweka wakifu. Kwa hiyo kanisa limejiandaa vizuri tena kwa furaha na kwa kuchangamka, kama unavyoona mandhari zilivyo na watu wanavyokuja wakiwa na shauku na kiu kuona kile kinachoendelea hapa Ziwani tunapokwenda kuweka wakifu DVD yetu ya namba 2 ya Johari.
Tunapoelekea kuweka wakfu wa DVD hii, wito sasa kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu kutoka hapa Nyarugusu Ziwani SDA, ungependa kumwambia kitu gani asikose kutizama kwa kesho na kuitafuta hii santuli ambayo itawekwa wakfu kesho?
Kwanza nishukuru kwamba nafasi hii ni adimu. Isionekana kwa ni tu cha maburudisho, ni kitu adimu. Tunawaomba wananchi hasa wa Tanzania na wapenzi wasikose nafasi ya kesho. Kuanzia mida ya saa 8 kamili tutakuwa hewani. Zoezi litaanza rasmi na mitambo iko vizuri na channel yetu iko vizuri, tukiwaandalia programu hizo ya kwamba wasikose kufika kesho saa 8 kamili. Na hasa wanaotoka mbali wasichelewe, mambo yako vizuri na kila kitu kiko vizuri na watu wana morali kushuhudia tukio hili la kuweka wakifu ili mkanda huo hewani tayari kwa ajili ya kutumika ulimwenguni.
Umesema kwamba hii ni toleo la ngapi umesema?
Namba 2.
Toleo la pili. Kwa maana hiyo kesho mtu hatakiwi kukosa Ziwani SDA.
Naam, unaposema mtangazaji hatakiwi kukosa. Maana kama kuna vitu ambavyo atakosa hasara ni hii kukosa DVD namba 2. Maana inayo ujumbe mahususi uliobeba unaosema uamsho na matengenezo. Ndiyo album iliyobeba nyimbo zote. Kwa hiyo uamsho maana yake nini? Mtu atakapopata nakala yake ataona nini kinatakiwa kwa sasa kwenye ulimwengu unaoharibika. Kwa hiyo tunawaalika wasikose kujipatia nakala yao kuanzia kesho ile mida ya saa 8 kamili mchana. Ni hapa hapa Ziwani.
Asante sana mzee wangu wa kanisa, mzee kiongozi wa kanisa. Ya, tunashukuru sana na umeweza kuzungumzia namna gani jambo hili litaenda kutokea. Ni kuache ukaendelee na shule ya Sabato, nadhani ni kipindi cha uimbaji kinaendelea wakati huu. Ni kuache ukaendelee na majukumu hayo. Tuzungumze na mzee mwingine wa kanisa, tuone namna hili jambo hili linaenda kwa uzuri kabisa. Mungu akubariki sana.
Na ubarikiwe mtumishi wa Mungu, barikiwe nawe pia.
Amina.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji wa Starlight, tumetoka kuzungumza na mzee kiongozi wa kanisa hili Ziwani SDA, na wakati huu sasa tunahitaji kuzungumza na mzee wa kanisa mwingine pia kutoka hapa hapa Ziwani SDA. Ni kinamna gani yeye pia ametizama mpokeo huu wa uwekwaji wa Santuli Mwonekano toleo la pili. Mzee wangu, kwanza heshima yako. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Utajitambulisha jina lako. Leo ni sabato ya matayarisho kabisa kwenda uwekwaji wakfu wa Santuli Mwonekano toleo la pili kutoka hapa Ziwani SDA. Mpokeo wako ukoje?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba mimi tu binafsi ninayo furaha ya pekee kwa ajili ya tukio hili. Lina muda, na tunashukuru tu kwamba kwa sababu Mungu ameona ni vyema siku ya kesho Mahubiri haya ya nyimbo, yaani mahubiri haya ya kupitia kwenye uimbaji yaanze kurushwa hewani kwa ajili ya kuokoa roho za watu ambazo ziko hazijamfahamu Mungu. Ni furaha ya pekee sana, maana tumelisubiria kwa muda mrefu. Hivyo furaha yangu kubwa zaidi ni kwamba kwa sababu hili kesho linaenda kuisha, tutengeneze hamu tena kuandaa rekodi nyingine kwa ajili ya nyimbo nyingine za muda unaokuja, maana tumeitwa kwa hilo. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Starlight. Ni mzee wa kanisa, pia ni mmoja mzee wa kanisa la Ziwani SDA. Kitu cha mwisho kabisa mzee wangu, ungependa kuambia nini sasa washiriki wa Ziwani, lakini pia na washiriki kote Tanzania, kwa sababu nyimbo hizi zinaenda kuwafikia wananchi wote Tanzania na kiulimwengu kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba wazo kuu kwa washiriki wa Ziwani ni kwamba ninapenda kuwatia moyo kwa wale ambao walikuwa hawana mpango wa kujiunga na timu ya uimbaji, wawe na mori sasa, maana tumeitwa kwa ajili ya kuimba. Hata wale watakaozisikia wafahamu tu kwamba moja kwa moja Mungu anahubiriwa sehemu kubwa kwa njia ya uimbaji. Mhubiri anaweza akasimama kwenye jukwaa akatamka maneno makubwa na mazito, lakini baada ya kushuka tu kwenye jukwaa watu wengi wanasahau, lakini kupitia uimbaji kumbukumbu inakaa kwa muda mrefu. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Starlight, hivi ndivyo tunavyomaliza na wazee wa kanisa la Ziwani SDA hapa ni Nyarugusu, Geita. Ama hakika tumebarikiwa nao, tumeweza kusikia mengi wakizungumza juu ya uandaji wa santuri hii na namna gani itakuwa na uponyaji ndani yake, namna gani itavyoweza pia kuwaongoa wengine ambao huenda hawakujua Mungu anatenda miujiza katika maisha yao. Langu jina ni Amos Donald, nyuma ya kamera ipo Chazi, na hapa ni asubuhi njema kabisa hii Sabato ya leo tunajitahidi kuzungumza na washiriki, na hivi karibuni pia tutakutana na baadhi ya viongozi wa kwaya kujua namna gani wao wamejitayarisha kwenda kuweka wakfu Santuri Muonekano toleo la pili. Niwatakie Sabato njema wazee wangu, nadhani tutakutana, tutazungumza mengi zaidi hapo kesho. Mungu abariki sana. Amina. Mtazamaji, hivi ndio tunavyomaliza kuzungumza na wazee wa kanisa hapa Ziwani SDA, na wakati huu tutatamani kuzungumza na wanakwaya ambao wao maoni yao yakoje kunako uwekwaji wakfu Santuri Mwonekano. Utajitambulisha jina lako, na leo ni Sabato ambayo ni ya maandalizi pia kuelekea kwenye uwekwaji wakfu wa Santuri Mwonekano. Ni toleo la pili bila shaka. Jina lako nani na hii albamu hii inaenda kwa jina gani?
Okay, jina langu ninaitwa Frankie Godson, ni mwenyekiti wa kwaya ya Johari ya hapa Ziwani SDA. Tunatarajia kuweka wakifu tarehe 30 ambayo ni kesho, albamu iendayo kwa jina la Uamsho wa Kiroho. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kazi yake nzuri, na hivi leo tuko katika tukio maalum la furaha siku ya Sabato. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na tukiwa na shamra shamra kwa ajili ya maandalizi. Katika kazi changamoto huwa zikosekani. Sasa ni ndani ya miezi mitatu minne tupo katika maandalizi haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo sasa tayari tunaenda kuiweka wakifu DVD hii. Tunamshukuru Mungu sana, na tunategemea watu wengi kwa ajili ya kuisapoti kazi hii watakwepo siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 5, ambapo ni siku ya kesho. Kwa hiyo tunawaalika nyote na kijiji chote cha Nyarugusu, hasa kijiji cha Ziwani, Kwa hiyo tunawaalika sana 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 mkaribie hapa kwa ajili ya kazi hii ya uwekaji wakfu.
Naam, mtazamaji Starlight, tunazidi kuzungumza na washiriki. Leo ni Sabato njema kabisa na kama kijana umeweza kushiriki hapa. Ni maandalizi ya Sabato ambayo kesho kutakuwepo na uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano kutoka kwenye kwaya ya Johari. Jina lako nani na unaitizama vipi kwaya hii?
Jina langu ni Mgendi Emmanuel, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato katika kanisa hili. Katika mawazo ambayo ninayo katika shughuli hii ya kuwekwa wakfu kwa kwaya hii, nina imani sana kwaya hii itapeleka mbali ujumbe ambao Mungu ametuahidi kwamba katika ujumbe huu kuupeleka katika mataifa yote, basi tunu imeandaliwa katika maisha yetu ya milele. Na katika kusema hili, ninaamini kwaya hii itaenda mbali sana na ujumbe huu utafika kwa watu wengi zaidi na watu wengi wataokolewa kupitia kwaya hii. Kwa hiyo katika kwaya hii ni kwaya ambayo ni nzuri sana na inaimba vizuri ikiwa na sauti zilizojipanga vizuri sana. Hivyo msikilizaji atakayeenda kusikiliza kwaya hii, ninaamini hatatoka bure katika kwaya hii.
Naam, mtazamaji wa Starlight, ni special exclusive ambayo tunaifanya asubuhi hii ya leo tukiwa hapa Ziwani SDA, na lengo zima na kubwa kuliko ni namna gani Sabato ya leo itakuwa ni njema kabisa kunako maandalizi ya kuelekea uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano kutoka kunako kwaya ya Johari. Ni toleo la pili. Wewe ni mshiriki pia wa hapa bila shaka. Karibu sana tuweze kusemezana kidogo, tuweze kutizama namna gani umeweza kupokea Sabato ya leo, lakini pia mpokeo wako wa uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano toleo la pili kutoka kwenye Johari SDA kwaya ukoje, na tukio hili litafanyika kesho.
Mwonekano huu ni mzuri na santuri pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni santuri ya pili, mwonekano ambayo tumekuwa na hamu sana ya siku nyingi kwa ajili ya kuona waimbaji wetu hasa kwaya ya Johari jinsi ambavyo wanaperform vizuri na kwa kweli wanamtukuza Mungu na jina la Bwana linatukuzwa sana kwa kupitia mwonekano wao, hasa hata kwa kawaida tu, kwa mwonekano tu wa kawaida wanaonekana vizuri na tunaamini ya kwamba watafanya vizuri kwa siku ya kesho.
Wanatumia melody fulani hivi ya mpingo bila shaka. Yes. Nimejaribu kuwasikia. Ladha hii unaionaje hasa kama wewe unapoisikiliza?
Hii ladha kwa ufupi ni kwamba kwa huu ukanda wa dhahabu, hii ni ladha ya pekee, ni ladha ya namna ya pekee ambayo hata kwa kwaya zingine kimsingi hawana. Nafikiri wamebarikiwa na Mungu na wakiendelea hivyo bila kufanya mabadiliko yoyote, nafikiri hata Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla watajulikana vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi kuache ukaendelee na shule ya Sabato ili kusudi tu Sabato ya leo izidi kuwa njema kwako, lakini pia na kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia. Asante sana. Ni asubuhi asubuhi kabisa ambapo tunaweza kuzungumza na washiriki kutizama namna gani Sabato ya leo imekuwa njema kwao, lakini pia wameweza kuhakikisha kwamba kila ambacho wanacho kinakuwa ni kizuri kizuri sana. Tupate kuongea na mshiriki mwingine ambaye yupo hapa. Bwana ni mwema baba.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wakati wote. Sabato ya leo ni sabato njema sana na tunaamini kabisa kwamba itakubariki zaidi kwa namna ambavyo umejiandaa. Sabato ya leo ni maandalizi pia ya uwekaji wakfu Santuri Mwonekano kutoka kunako kwaya ya Johari.
Naam, naam.
Umeipokeaje na unaionaje kwaya ya Johari?
Kiukweli ninavyoona vijana wamejipanga vizuri na vijana wako maridadi sana, na sio tu kwamba ni watu ambao wameanza juzi. Albamu wanaoenda kuzindua leo ni albamu ya pili, lakini ambayo inatarajiwa kuzinduliwa kesho. Ni albamu ya pili. Hawa ni wakongwe wa kanda hii. Ni kweli ni waimbaji ambao wanatumia magitaa, wana uimbaji wa kisasa zaidi, melodi yao imetulia. Kiukweli nawapenda sana waimbaji wa Johari Kwaya.
Mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu anaweza kawa anajiuliza kwamba kipi ambacho kimejificha katika uimbaji wa kwaya ya Johari, na ungependa kuambia nini kunako maandalizi mazima ya uzinduzi hapo kesho asubuhi kuanzia majira ya saa 4 hivi?
Mimi nafikiria tu watu na wahamasisha wajiandae, wawahi mapema ili saini wakute, wasije wakafikiria kwamba Johari haikuwa vizuri, ila wakifika mapema wataiona kwaya Inavyo meremeta na kwaya ilivyojiandaa kiuzuri zaidi, naamini wataenjoy sana kuhusu siku ya kesho ya uzinduzi wa Johari Kwaya.
Asante sana mzee wangu, mimi ni kuache ukaendelee na Sabato ili kusudi tu Mungu pia mwenyewe azidi kutuongoza vizuri, kesho tukamilishe jambo hili.
Inshallah, inshallah. Asante mzee.
Asante sana mtazamaji, ni maandalizi asubuhi asubuhi hapa kunako kanisa la Ziwani SDA, na hapa ni Sabato njema kabisa. Hapo kesho uwekaji wakfu wa Santuri Mwonekano utafanyika hapa. Niseme kwamba asubuhi hii sina la ziada, na tuseme kwamba tu timu nzima iliyoko Nyamiliwa, Alestide, lakini pia Yohana Benjamini, sisi hapa hatuna la ziada. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kabisa, na tuache tukaendelee na Sabato, ambapo leo ni Sabato njema kabisa, maandalizi ya uwekaji wakfu Santuri Mwonekano kunako kwaya ya Johari SDA kutoka hapa Ziwani. Hatuna la ziada sisi, tukutane baadaye.